Katika operesheni hii maalum tumeshirikiana na jeshi la polisi, JKT, askari mgambo, lakini pia na vyombo vyote vya dola vilivyoko katika eneo hili. Operesheni hii tumeifanya katika bonde la mto Mara, na katika bonde hili tumeteketeza hekari 807 za bangi zilizokuwa zimelimwa katika maeneo haya. Tumekamata gunia 507 za bangi kavu ambayo ilikuwa tayari kusafirishwa. Tumekamata gunia 50 za mbegu ya bangi. Tumekamata pia viwanda viwili vidogo vilivyokuwa vinachakata bangi hiyo kwa ajili tayari ya kusafirishwa, lakini pia tumeweza kukamata watuhumiwa 11 ambao wote tunawahusisha na zoezi hili la kilimo cha bangi katika maeneo haya ya bonde la mto Mara. Katika operesheni hii tumegundua kwamba eneo hili wamelifanya kama ni eneo maalum la ulimaji wa bangi na wamefanya kama ni eneo rasmi ambalo bangi ni kama halali. Sasa kitendo kinachofanywa na wananchi walioko katika eneo hili la bonde la mto Mara ni kinyume kabisa na sheria. Hata viongozi wa serikali, hata wananchi ambao sio wakazi wa eneo hili hawaruhusiwi kabisa kufika katika bonde hili, na wameweka daraja ambalo mtu yeyote lazima apite kwenye hilo daraja. Na kama ukibaini kwamba wewe unayekuja kwenye eneo hili la bonde sio muhusika au sio mkazi wa maeneo haya, hauruhusiwi kabisa kuingia huko. Kwa hiyo wameweka vijana kabisa standby pale kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayekatiza kufika katika eneo hili la bonde.
Pia tulikuwa tunaomba viongozi wa dini nao waweze kutusaidia kwenye nyumba zao za ibada kuhakikisha kwamba wanatoa elimu hii ya madawa ya kulevya yatakiwi katika nchi yetu ya Tanzania pamoja na Tarime kwa ujumla. Lakini pia sisi tuko tayari kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba bangi haitakiwi Tarime, anatakiwa mazao ya kimkakati na mazao ya kibiashara kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa kiuchumi, unakuwa kimaendeleo.
Limeathiri sana vijana wengi, na sio vijana tu, yani kizazi chote kinaathirika kwa sababu ya uvutaji wa madawa ya kulevya. Mimi niombe serikali, hili zoezi leo ni zoezi endelevu la kuteketeza madawa ya kulevya, kwa sababu limeleta athari sana. Kwa mfano kama wenzetu kule vijijini kule Mto Mara imekuwa ndo zao la biashara. Sasa kama kule wamefanya ndo zao la biashara, lazima litaendelea kuwepo na kizazi kitalikuta na kizazi kitakachokuja tena kitalikuta. Kwa hiyo mimi niombe serikali itoe elimu kwa ajili ya wale watu wanaoishi kule Mto Mara kwa ajili ya kuteketeza zao la bangi.
Serikali ipite sehemu zote, itoe elimu, itoe elimu, ifundishe watu, iwaelekeze namna ya madhara ya kulima bangi, na hakika wataelimika, na iwaonyeshe mazao, ionyeshe zao jipya au zao lingine, mazao mengine ya kulima, watoke kwenye bangi waingie kwenye kulima kitu kingine.
Mimi mwenyewe ni mwenyeji wa Ikerege, mtaa ambao karibu na Mto Mara. Hili zao kwa kweli linatuharibia sana vijana wetu. Vijana wanaacha kusoma wanaenda kuvuta bangi. Vile vile uongozi wa mama yetu Mama Samia, tunaomba hili zoezi liwe endelevu kwa sababu hapa Mto Mara bangi imekithiri sana, na kuna mazao mengi ya kulima ambayo mtu unaweza kulima ukapata hela. Mfano kuna ndizi, kuna miogo, kuna pamba, kila aina ya zao lolote unaolima mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime linakubali, lakini wengi wanafesi kwenye bangi. Sio kwamba bangi mnavyosema kwamba ukilima ndio unapata hela nyingi, sio kweli. Hilo nalipingana nalo, naomba tulime mazao mengine.